Dossa Traore, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Mungu mwema.
Mungu anasaidia.
Kila kitu kiko sawa.
Bila shaka yote.
Kila kitu kiko sawa. Yes.
Sawa. Tuanzie na namna ambavyo mambo yanakwenda. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mwendelezo kesho ni dabi ya Kariakoo. Simba na Yanga. Mnyama Simba yupo nyumbani mara baada ya kumalizika fainali ya Muungano. Nimepitia pitia kwenye ukurasa wa Hans Rafael, amesema ya kwamba neno kisasi limesikika sana Jangwani. Neno kisasi limesikika sana Jangwani. Hiyo ni andiko la Hans Rafael kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Nimpongeze na niendelee kumwombea afya njema Hans Rafael. Na mimi naendelea kusema moja ya mtu ambaye huwa namkubali sana katika uchambuzi ni Hans Rafael. Lakini nampenda zaidi Hans kwa sababu yupo karibu sana na timu ya Yanga. Kwa hiyo ukitaka taarifa kamili za Yanga basi wewe fuatilia page ya Hans Rafael. Of course ni mechi kubwa, mechi ngumu. Yanga wakisema wanataka kulipa kisasi ni sawa. Vitabu vya dini, vitabu vya kiimani mbalimbali vimetangaza kulipa kisasi ni haki. Lakini Waswahili wana msemo wao, usijisifu una mbio, msifu naye anayekukimbiza. Usiseme unakwenda kulipa kisasi wakati wewe una silaha za Kinjikitile Ngwale. Yaani wewe usiseme unaenda kulipa kisasi wakati wewe unamiliki silaha za Kinjikitile Ngwale.
Nini ambacho umenitajia Kinjeketile Ngwale, nimekumbuka mambo ya historia huko Olevo. Nini ambacho unamaanisha?
Mimi nimekumbuka Majimaji wa.
Mwaka 1905.
Yaani Kinjikitile Ngwale, yes, mpaka na saba.
Kwa hiyo Yanga silaha zao hazitoshi kupambana na Simba, ndiyo kauli ambayo unamaanisha? Ama hazitoshi kwenda vitani?
Nimesema kisasi ni haki kukilipa. Lakini wakati mwingine unapokwenda kulipa kisasi, angalia namna silaha unazozimiliki. Yasije yakawa kama yale mambo ya Kinjikitile Ngwale. Unawaambia watu chukua maji ya mwage atageuka risasi.
Sasa nini ambacho unamaanisha? Tafsiri sahihi ni ipi? Tuliweke hadharani.
Ukitaka kulipa kisasi uwe na risasi kweli. Una risasi za Kinjikitile Ngwale, unakwenda kulipa risasi za Iran, huwezi ukafanikiwa. Risasi zako si za Kinjikitile Ngwale, mwenzako ana risasi za Kiirani, nani anatoboa? Wewe jiulize, kama Marekani kasumbuka na Muirani, vipi Kinjikitile Ngwale?
Tafsiri sahihi ni ipi?
Mechi ngumu, si ngwale.
Yanga atoshi na silaha zake alizonazo ama wachezaji wake alionao atoshi kwenda kumenyana na Simba?
Yanga wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa sana dhidi ya Simba.
Naomba hii kauli tuirudie, tuweke sawa sawa.
Yanga wanapaswa kwenda kwa nidhamu kubwa dhidi ya Simba Sports Club.
Hii kauli yako inatokana na nini? Kupoteza mchezo wa kwanza?
Sio tu mchezo wa kwanza. The way mabadiliko ya Simba Sports Club ndiyo yanampa mtu yeyote kiburi, mtu mwenye kujua mpira yanampa kiburi kusema hiyo mechi ni ngumu. Ukiangalia mechi ya kwanza ya Simba dhidi ya Yanga Zanzibar, ukiangalia mechi ya pili ya Simba dhidi ya Yanga fainali, kuna kitu unakipata kwamba Simba hii ukienda nayo lazima uwe umejizatiti. Kwa hiyo kama tunakwenda kulipa kisasi, basi tuhakikishe tumejipanga, tuhakikishe tuna silaha za kutosha kwenda kuikabili Simba.
Oura mara baada ya kuumia katika fainali, taarifa njema kutoka Simba, yupo sawa kuivaa Yanga uwanja wake wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo. Wanasema Anicet Oura akiwa fiti basi na Simba ipo fiti. Bana mtaalamu kesho yupo. Mimi mwenyewe nilitegemea burudani mechi ya kwanza kutoka kwake, lakini nikaikosa bwana.
Mimi nilishukuru alivyoumia. Mimi nilifurahi alivyoumia.
Kulingana na balaa angelikuwa nalo Yanga.
Hatari. Hatari. Unajua uzuri wa Oura, anamjua vilivyo ya Ukwasi. Ni kijana wake.
Ndio maana juzi ile alitamba.
Yaani ni kijana wake. Na kama sio ya Ukwasi kwenda kumuotea Oura, basi Oura kwenye ile mechi alikuwa anaweka kamba kabla ya kutoka. This is football. Kwa hiyo uwepo wa Oura mechi ya kesho ndio ugumu zaidi kwenye hiyo mechi unaenda kwenda kuongezeka.
Naomba tuweke hii kauli vizuri. Kurejea kwa Anicet Oura kunaongeza ugumu kwa Yanga?
Kuwepo wa Oura kesho Ndio unakwenda kuchagiza hiyo mechi kuwa ngumu zaidi kwa Yanga.
Eh?
Yes. Ndio pale nilipokuambia ukisema unakwenda kulipa kisasi, angalia silaha unazozimiliki.
Kumbe.
Mimi juzi nimeshangaa Simba inakwenda kushinda mechi dhidi ya Yanga, Oura iko nje.
Eh?
Nimeshangaa.
Sema vipi tena hiyo?
Nimeshangaa. Moja ya mchezaji bora ambaye amepatikana kwenye ligi yetu msimu huu, dirisha dogo, ni Oura. Huwezi ukaacha kumtaja.
Tujivunie.
Yaani kama nchi tunajivunia, kama ligi tunapaswa kujivunia.
Uwepo wa Anicet Oura kwenye
Kwa hiyo kama kuna mtu ana namna ya kumtafsiri Oura, basi aende akamwangalie mchezo wa kesho.
Sawa sawa.
Na mimi namuombea afya tele.
Eh?
Afya tele namuombea.
Kesho amke vizuri.
Kuna mchezaji anatakiwa wa-prove watu namna anachokifanya na watu wanachokisema. Yaani kuna watu wameumbwa kama mashetani, hawawezi kumkubali mtu mpaka afe.
Kumbe.
Hii ilitokea kwa baadhi ya mashabiki wa Simba kipindi kile. Walikuwa wao wamkubali Mayele. Wanasema Mayele ni mchezaji wa kawaida.
Tumia dawa.
Anatumia dawa, akapimwe. Lakini mwisho wa siku Mayele alivyoondoka kwenda Pyramid, Simba wakasema nchi yetu imeondokewa na mshambuliaji bora. Sasa kama kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaoamini kwamba Oura ni mchezaji wa kawaida, wanaoamini kwamba Oura ni mchezaji ambaye anaweza kazifunga timu ndogo, waombe kesho Oura amke vizuri, afu mwalimu Steve Barker mpange.
Kesho yao kwasa anaenda kukutana na balaa jingine.
Kubwa.
Eh?
Kubwa. Kubwa.
Kwa hiyo kurejea kwa Anicet Oura kunaenda kuimarisha ubora wa Simba kesho.
Yes. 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 Na ndio katika wachezaji wa kuchungwa lazima huyo awe.
Yanga kesho wanapaswa kuwa makini.
Yaani katika wachezaji ambao Yanga wanapaswa kumchunga kweli kweli ni Oura.
Kesho.
Kwanza ana hasira. Yaani Oura wakati yupo kule Finland kule alikuwa anaangalia ligi ya Tanzania, akaambiwa Pacome ndo MVP, ndo mchezaji anaosumbua na ndo mchezaji anaotajwa kiasi kikubwa kwenye nchi hii. Lakini yeye Oura akifikiria wakati wako wote wase Kimemosa, anasema huyo mbona hakuwa anamweka benchi? Imekuwaje akawa bora? Akawapigia simu viongozi wa Simba akamwambia mimi nahitaji kuitumikia Simba hata bila malipo.
Oura.
Yes.
Hasira.
Kwa hiyo anachokifanya Oura ni kutaka kuonyesha ulimwengu kwamba huyo mchezaji mnomsifia kwangu alikuwa ni mdogo.
Na tumeona hata mechi ya juzi wao wanausifiwa.
Sio mechi ya juzi tu, tangu aje Oura unamsikia?
Tangu aingie Oura kwenye ligi. Mwamba asikiki.
Unasikia?
Nimekuuliza wewe.
Wewe unamsikia?
Watatujibu hawa kwenye comment. Bana, ukiachana na Anicet Oura, Nickson Kibabage pia kesho upo fiti sana. Pamoja na Yusuf Kagoma. Bana, Simba ni kama ukiwatazama hivi bana.
Yaani Nickson Kibabage juzi amenishangaza sana. Amepata uthubutu wa kwenda kumzuia Pacome Zouzoua.
Nickson Kibabage
Amenishangaza. Amepata uthubutu wa kwenda kumzuia Pacome Zouzoua. Na sio kwa bahati mbaya, unajua football inahusiana sana na age. Football. Quality uwe nayo na age ya kucheza mpira uwe nayo. Na age ya mpira inajulikana. Miaka 30 kushuka chini, hii ndio miaka ya kucheza mpira. Mpaka 25, yani itakuwa umekomaa kwenye mpira. Mtu yoyote anaocheza mpira kwenye miaka 17 mpaka miaka 24, hiyo ni bonus. Talent tunasema, si ndio? Lakini miaka ya ukomavu kwenye mpira ni 24 mpaka 30. Hapo ndo mchezaji amemachua, ndo mchezaji ambaye anatakiwa kulipwa gharama kubwa. Kuna wachezaji ukiwaangalia kwenye ligi yetu, umri unawatupa mkono.
Akiwemo Pacome Zouzoua.
Wewe ndio umesema. Wewe ndio unasema. Mimi nimesema kuna wachezaji ukiwaangalia nyuso zao umri umefanyaje? Umewatupa. Kwa hiyo wanatumia uzoefu. Na katika kutumia uzoefu wanaenda kukutana na damu changa, wanaenda kukutana na wachezaji wenye vipaji. Pale pale ndo mchezaji anapofanyaje? Anapotoka kwenye line. Ndio maana nikakwambia mwanzo nimeshangaa kumuona Nickson Kibabage anamzuia vilivyo Pacome Zouzoua asifanye hatari zake ambazo sisi tumezizoea.
Na ujua kesho pia urejeo wa Nickson Kibabage mara baada ya mechi ya juzi kuisha, nimeona akiwa anaongea kwa tabasamu, furaha. Tushuhudie pia makubwa kesho kutoka kwake.
Nickson Kibabage. Yaani Nickson Kibabage anachokifanya anataka kuudhirishia umma kwamba yeye hajitutumui.
Anajua bole.
Kwamba yeye bole analijua. Lakini vile vile anampelekea salamu msemaji. Kitendo alichokisema kwamba mimi najitutumua hakunifurahisha. Yaani leo kitu ambacho pia wana Yanga tunapaswa kukiomba ni kuomba pia Nickson Kibabage amke vibaya.
Kwa sababu Nickson Kibabage anachokifanya ni kulipa kisasi kwa maneno ambayo sisi kama mashabiki wa Yanga tulimdhihaki, tulimpelekea kama kejeli. Kwa hiyo anapoamka vizuri, anajua njia za Yanga ni zipi. Moja ya njia kuu ya Yanga ni Pacome Zouzoua. Yeye ndo anadili naye. Na yeye ndo anamaliza mechi dhidi ya Pacome Zouzoua. Kwa hiyo mimi sishangai Nickson Kibabage kiwango anachokuja nacho uwanjani ni kwa ajili ya kutulipa kisasi sisi mashabiki wa Yanga kwa zile kejeli tulizofanyaje tulikuwa tunamtupia.
Sawa, Yusuf Kagoma pia kesho naye amerejea.
Ajichunge sana.
Yusuf Kagoma.
Ajichunge. Mechi ya mwanzo ilikuwa na taswira tofauti. Mechi ya mwanzo. Na moja taswira ambayo ilitizamwa zaidi ni eneo la katikati ya uwanja. Katikati ya uwanja palikuwa na rafu za kishamba kwenye ile mechi. Na rafu hizo asilimia kubwa zimechezwa na Dambaro, zimechezwa na Kagoma. Kesho tuna waamuzi kutoka Morocco. Kama tusipokuwa makini, Watanzania, wachambuzi, wadau wa mpira watasema Waarabu wana ubaguzi, Waarabu wanapendelea. Kesho midfield zote zinapaswa kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Marefa kutoka nchi za Kiarabu wao wanaamini football kuliko majungu ambayo sisi tunayazoea.
Kesho asilimia ngapi unampa mnyama kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, dabi ya Kariakoo?
Singano, swali la kimtego hilo.
Ubora ambao umeuzungumzia, urejeo wa hawa wachezaji, tuzungumze mimi na wewe football. Yaani kwa namna ambavyo tumetazama Young Africans na ubora wa wachezaji ambao wamerejea.
Unajua mechi ya kesho very easy kuidefine. Mechi ya kesho hakuna kitu Simba anahitaji zaidi ya ushindi. Ni rahisi kumpa yeye alama nyingi kwamba anashinda hiyo mechi. Right?
Kesho
Ni rahisi kumpa Simba alama nyingi kwamba anashinda hiyo mechi.
na ndivyo ambavyo inaonekana.
Listen. Singano, sikiliza. Mechi ya kesho Simba anaingia uwanjani kwa kutafuta kushinda tu. Kwa hiyo ni rahisi kuidefine kwamba Simba anakwenda kushinda au alama nyingi unampa yeye kwa sababu anahitaji kushinda. Lakini Yanga licha ya kushinda, Yanga suluhu itambeba. Kwa hiyo Yanga anaweza kajilinda. Akasema mimi bora nipate suluhu kuliko kufungwa na Simba, si ndio? Kwa hiyo katika swali lako mimi naweza nikakujibu kwamba kwenye michezo hii au kwenye mchezo wa kesho ni rahisi mimi kumpa Simba anashinda kuliko kumpa Yanga anashinda mchezo wa kesho.
Naomba turudie kauli tuiweke vizuri sawa sawa. Mchezo wa kesho.
Ni rahisi kumpa Simba anashinda kuliko Yanga kwa sababu Simba anachohitaji yeye ni kushinda. Yanga anahitaji kushinda. Yanga anahitaji na suluhu.
Kama ni asilimia ngapi?
Kama ni asilimia, hii sio kubwa sana. Hii inatoa asilimia 45 kwa 55.
60 kwa mnyama.
45 kwa 55. 45 kwa 55. Yes, kwamba matumaini yatakuwa ni kwa Simba kuliko kwa Yanga kwa sababu ya hizo sababu nilizokupa. Yes.
Hali ya hewa. Shukrani sana.
Asante sana.